Lakini jioni kuna madarisi, tumepewa nafasi hizo pia. Je, hii madrasa ninampeleka mtoto wangu baadaye hadi kuwa mwimbaji? Kwani hawa waimbaji tukiwatazama wakubwa hawa asili yao wamepita madrasa hizo, nadhani mwazijua nikisema hizo. Sasa hii madrasa hii ambayo apelekwa huyu mtoto, huyu mtoto wako haji kuwa mwimbaji huyu, sababu kashajifundisha sauti ya kwanza na ya pili, kashashika nai kule akapuliza huyu, kashapua kidufu huyu akapiga huyu, huyu haji kuwa mwimba mziki huyu huku ninapompeleka. Na huyu mwalimu si yule mwalimu huyu. Najua walimu hawa. Na kuna walimu tabia zao mbaya, na usufi una hivyo viji element hivyo. Ndio mara mwalimu afanye watoto. Mmeelewa nadhani? Kesi ziko nyingi. Je, hiyo madrasa unampeleka unahakikisha mtoto atapata elimu pia nzuri, au ataishia kuimba tu na kila siku akirudi Abu Taufi jai? Mtoto ana miaka 7. Mtoto ana miaka 7. Hata juzuu ya amma hajamaliza. Huyu asoma nini huyu? Miaka yote hii labda kakapelekwa na miaka 4. Hii miaka 3 mwalimu wa madrasa hajaweza kumsaidia mtoto hata juzuu ya amma, miaka 3. Utakiwa utazame mzazi, hii madrasa itanifaa kweli? Mtoto huku afundishwa adhkari, afundishwa kuswali huku, afundishwa hofu ya Mola wake, au enda tuna kurudi? Mwalimu mwenyewe swala apuuza. Watoto hawaambiwi kuswali, hawafundishwi kuswali. Ni lazima mzazi usimamie hilo. Wajibu ni wako wa mwanzo. Tuna wasaidizi katika malezi ambao ni walimu, ima wa maskuli au wa madrasa. Ni lazima uhakikishe huku ninakompeleka, je, nitasaidiana naye huyu kama mzazi mwenzangu kumlea mtoto wangu? Mwishowe mbele ya Allah utaulizwa wewe. Wewe utakwenda kuulizwa kwa nafasi yako kama mzazi. Wazazi wana nafasi kubwa ya kusimamia mali.